Asante sana mamangu mpenzi. Nimependa zawadi yako.
Wifi, unajua kuna watu unaweza ukapanda nao gari moja alafu wakasababisha ajali mkafa wote. Yaani ashukuru Mungu sasa hivi ni usiku, la sivyo ningechukua tu bodaboda yangu nikaondoka zangu. Yaani hapa nimepanda kwenye hili gari lakini naona roho yangu hata inipe. Naona kama nimepanda na shetani.
We koma wewe.
Koma mwenyewe.
Ulishindwa nini kwenda kupanda gari lako? Eh? Kicho kufanya uingie humu upande gari na sisi kitu gani?
Kwa nini magari kuiona mpaka kuja kupanda humu?
Wewe ndio ungetakiwa uende ukapande. Maana sio unakaa hapo unakaa unajiongelesha ongelesha tu kimafumbo. Mimi si nipo, ushindwe kuongea na mimi.
Hivi nyewe marafiki zangu mkoje lakini?
Wifi, yote kayataka kakaako. Hivi angekuwa na mwanamke mmoja ugomvi wote ungetokea wapi?
Kakaako mwenyewe hajielewi. Angekuwa anajielewa asingekuwa anatembea na wanawake ambao hawajielewi. Wanawake wengine walishamwagiwa tindikali toka akiwa tumboni kwao. Wamezaliwa akili zao zote hazipo, zote kama tindikali tu.
Walokuwa tindikali nani? Kiwigi kaka bichi nyo.
Naomba tuondokeni jamani. Alafu hivi, naona kama simu yangu siioni. Ni vipi tuone.
Inaita au umesahau ndani?
Nisikie nikwambie wifi yangu. Fata simu yako. Huko unapoenda sasa hivi ni usiku. Alafu kama ukijua kuwa unarudi peke yako. Sasa ukipata tatizo njiani utamwambia nani? Ni simu ambayo itakayokusaidia. Fata tu simu yako. Mimi nakupenda wifi yangu.
Nitaka nishangae kidudu mtu asiongee. Pua lake lilivyomtanuka kama kidonge cha sabuni.
Nyo.
Nyo nimenyooka, ningependa nisingetoka. Namshukuru mama na dokta, baba namwekea nukta. Una lingine?
Achana na mimi wewe.
Ngoja nikafate.
Ah ah. Wifi, saizi ni usiku sana. Hebu tupeleke basi tukapumzike.
Kuna nini? Kuna nini?
Mama, nimekuta kuna mtu kamkaba. Sio kwa nataka kumuua.
Nani sasa alioingia na anataka kumkaba?
Mimi sijui mama.
Kuna shida gani? Mbona kwa hivyo?
Mimi nasikia tu makelele na waulizo wanasema huko na mtu si kaingia, sio anataka kumkaba, sio kavaje vaje. Hata sielewi yani.
Kuna nini man?
Huo muda ulikuwa wapi kwanza?
Man, mimi niko getini man. Muda wote nalinda pale man.
Latifa, kitu gani hichi?
Nimepishana na mkaka mrefu hivi afu kujuka jifunika, sijui ni nani. Alafu ananukia kama wewe, kama mafuta yako.
Ha? Yaani sisi tunazungumza mafuta, mafuta ni vitu gani vya kuzungumzia hapa?
Basi mimi nimeongea tu.
Sasa man, majambazi wa siku hizi wako vipi man? Linaibaje mafuta man, linamkamia mtu ndani man?
Na wewe acha kuongea vitu vya kipumbavu. Wenzako wanaongea mambo ya tukio lililotokea, unasema unaleta mambo ya kijinga jinga. Wewe vipi bwana?
Nataka kuniua mimi. Ningekufa leo jamani.
Hivi kweli mwanamke aliyefundwa kwao na wazazi wake analeta mwanamume nyumbani kwake kwenye ndoa yake tena bila aibu? Basi kama atamheshimu huyo mwanamume, basi niheshimu mimi mama mkwe. Hivi mwanangu alipata wapi yule malaya ambalo halina aibu?
Hivi unajua mama ni mchawi eh?
Naomba Mungu nikinyanyuka hapa niwe sijaumia sehemu yoyote. Hivi unajua mama nakuheshimu. Unapofika sasa naona unavuka mipaka yako. Haujataka kunivunjia mgongo ni nini hapa? Huyo unayemwita malaya ndio mtu ambaye anikusaidia humu ndani. Najua kula yako, najua dawa yako, najua kila kitu ambacho kinakuhusu wewe. Yule unayemwona mshenzi ndio anayekupa msaada mkubwa wewe wa maisha yako yote. Mtoto wako yuko wapi? Ule uchafu wako ulioleta hapa duniani uko wapi? Alafu unaita malaya, sijafundwa. Sijafundwa. Nimefundwa jinsi ya kuwaheshimu watu kama nyinyi. Lakini sikufundwa mimi jinsi ya kuwakalia watu kimya, watu washenzi kama nyinyi. Mama unajua ni mshenzi. Sasa iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho. Nimeongea kawaida sana leo. Ukitaka kujua upande wangu wa pili, urudie huu ushenzi wako uliofanya.
Amefanyiwa shambulio jana usiku akitaka kuuliwa. Kwa kawaida nitegemea leo awe polisi kwa ajili ya kuripoti tukio lililotokea jana, lakini la pili, kutokana na yale ambayo mmefanyana wewe na yeye toka nyuma, atakuwa na uhakika kabisa kwamba wewe ndio muhusika wa swala hili. Na ukumbuke ana hati original na ana ushahidi wote, kwa maana akitaka kukusambaratisha muda wote anaweza kufanya hivyo. Lakini amekaa kimya kama hakuna kilichotokea vile, anaendelea tu na mambo yake. Akili yangu inaniambia hii sio kawaida. Huyu binti kutakuwa kuna vitu vingi sana vinavyoendelea katika akili yake, na kutakuwa kuna siri nyingi nyuma yake ambazo sisi tunatakiwa tuzijue. Sasa badala ya kumuua, tunatakiwa tukansel. Tunatakiwa tufuatilie kwa ukaribu sana kila kitu chake au nyendo zake zote, ili tuweze kujua kuna nini ndani yake na ni kwa nini yupo kimya.
Wewe unafanya nini?
Wewe umefuata nini humu ndani?
Wewe itakuwa na vizio dogo zako, si ndio?
Na wasiwasi na wewe itakuwa ndo michezo yako kwa vizio wadogo zangu.
So itakuwa mimi ndo mafia mwenyewe. Yule Belina mimi ndo namzagamua. Yaani mimi ni kama kinyonga, nabadilika kutokana na mazingira. Akija mweusi napita na mweusi, mweupe napita na mweupe. Pumbavu zangu.
Kitu gani umekificha huko?
Wewe unataka nini?
Naomba unionyeshe ulichokificha huko.
Wewe nitakubumunda wewe unijui vizuri.
Alafu niko very serious. Kitu gani umekificha huko?
Sikuonyeshi.
Nipatie ulichokificha.
Umeona mnato wazungu hao. Kihelehele kimekuponza. Mwenzako jana nilikuwa na mzagamua Belina humu, nikajifutia nikaisahau hiyo boxer. Sasa kujifanya kihelehele umeshika wazungu wa baba yako. Unaonaje wazungu wa kizee wamelegea?
Anaitwa wazungu wenye vitamini C, wazungu wa sokomoko. Pumbavu zake. Huyo anaitwa Kawina mshika wazungu.
Allah! Allah! Allah!
Tumepima malaria na mkojo na blood sugar. Kwa upande wa malaria uko sawa, na upande wa mkojo una fasting kidogo, lakini kwa upande wa damu pia uko sawa na pressure uko sawa, lakini pia hongera. Wewe ni mjamzito.
Umesemaje nesi?
Wewe ni mjamzito.